Kabisa. Labda leo unaweza kuzungumzaje Simba mnawaandaa tena wale kina Miquissone na Chama wa msimu miwili iliyopita?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata hii leo. Ulikuwa ni ushindi ambao tunauhitaji sana. Ilikuwa ni mechi ya mwisho Dar es Salaam, mechi ya mwisho Benjamin Mkapa, mechi ya mwisho nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kupata ushindi katika mchezo huo, ili kuacha mashabiki wetu wakiwa na tabasamu la kupata ushindi nyumbani. Isingependeza kumaliza mechi ya mwisho alafu unawaacha watu wakiwa na masononeko. Kwa hiyo wachezaji wetu wakapambana vilivyo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi ambao utawaacha watu wetu wakiwa na furaha. Ni kweli ya kwamba msimu huu umekuwa mbaya kwa upande wetu, tumepoteza kila kitu, lakini haipendezi vile vile ukamaliza ligi kwa vipigo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kushinda na nashukuru Mungu tumeshinda.
Msimu huu umekuwa mbaya kwa Simba. Ehe, je, moja ya sababu ya Simba kushindwa kutetea ubingwa wake wa NBC Premier League inaweza ikawa kuwa mlijikita zaidi kwenye mechi za kimataifa kuliko katika mechi za ligi?
Hapana, tuliweka nguvu sawa kwenye kila eneo, lakini mipango sio matumizi. Kwa upande wetu yapo baadhi ya mambo ambayo yalitukwamisha ikiwemo majeraha, lakini vile vile mpinzani wetu wa karibu ambaye tulikuwa tunashindana naye alikuwa na nguvu kubwa zaidi na ndio maana akaweza kutupiku. Kwa hiyo hizo ndio sababu ambazo zimetupelekea sisi kama Simba kupoteza ubingwa.
Ahmed, ishu ya Morrison ikoje?
Matola.
Tumeona anaomba barua Instagram, lakini pia CEO amesema hana mpango naye. Simba hamna mpango naye katika msimu unaofuata. Labda uweke hii wazi.
Wewe ndio ungekuwa CEO ungetoa barua kwa sababu mtu kaomba Instagram.
Inasemekana aliomba kabisa, aliwaomba Simba kwamba anaomba release letter kwa sababu mmeshasema hamna mpango naye.
Ukweli ni kwamba Bernard bado ni mchezaji wetu halali kabisa, ana mkataba nasi mpaka muda wake utakapofika. Release letter maana yake ni kumwachia mchezaji kuwa huru. Sisi tumepanga kumwachia Bernard huru baada ya mkataba wake kumalizika. Na sasa yeye kabla mkataba wake haujamalizika ameleta maombi ya kuomba release letter. Ukiomba release letter wakati bado na mkataba na klabu, lazima kuna procedure za kufuata. Lakini kwa kuwa sisi tunapenda maendeleo yake na maendeleo ya kila mchezaji, tukamweleza wazi ya kwamba iambie kama umeshapata klabu, iambie klabu ambayo inakuhitaji, iombe barua, itume barua ya kuomba release letter. Yeye amesisitiza apewe yeye binafsi release letter. Hapo ndiko ambapo tumepishana. Sisi tumemwambia wewe, kama tayari umeshapata timu, waambie hao waajiri wako wapya waje waombe barua, tutawapa, wala hakuna shida. Lakini imekuwa ngumu hapo, anasisitiza apewe yeye. Kwa hiyo kama anahitaji kupewa yeye release letter, basi asubiri mkataba wake ukiisha, tutamwachia, wala hakuna ugomvi kwenye hilo, wala hakuna shida kwenye hilo. Na tunawahakikishia timu mpya ya Bernard ikileta maombi ya kutaka release letter, tunawapa siku hiyo hiyo.